Wahudumu waliokuwa na shughuli ya kuwatembeza wageni katika kisiwa cha Amu, kaunti ya Lamu, wanalalamikia kukosa ajira baada ya majukumu yao kutwaliwa na baadhi ya wafanyikazi wa hoteli. Wafanyikazi hao sasa wanatumia muda wa kufahamisha wageni kuhusu tamaduni na sehemu za kuvutia huko Lamu na kuwakosesha ajira vijana wa mitaani.
Kwa kawaida wageni wanapowasili kisiwani Amu, wahudumu wanawatembeza wakiwa na vitambulisho vyao vya kazi, walaki na kuwatafutia hoteli za kulala katika mji wa kisiwa hiki na hata maeneo ya Shela. Baada ya wageni kuweka mikoba yao, wahudumu hao wazungusha wageni mji mkongwe wa Amu ili kufahamu mila, historia na tamaduni za mji huu, ikiwemo kufahamu majumba kale, kuzuru ngome ya Lamu.
Sisi sana tunafanya wageni wakija, kwanza wale ambao hawana hoteli tunapeleka hotelini wanakaa, kisha shughuli zetu kuwazungusha mjini.
Mitandao ya kijamii kwa sasa imechangia wageni wengi tu wanapotaka kuja Lamu hutafuta hoteli kupitia mitandao, huku wakiwasiliana na wenye hoteli ambao wafanya maandalizi. Baadhi ya wafanyakazi wa hoteli wamekuwa wakiwatembeza wageni, hali inayowafanya wahudumu wanaotembeza wageni kukosa ajira.
Lakini siku hizi nimekuelezea mambo yamebadilika, mambo ni digital. Siku hizi mgeni yote ambaye anakuja Lamu anaangalia kwa Google, anafanya booking. Mgeni akija anakuambia mimi nishafanya booking. Kwa hivyo inabidi sasa sisi kazi yetu ni kutaka kumpata yule mgeni tumzungushe badala ya kumpeleka hotelini. Lakini sasa baada tupate yule mgeni tumzungushe, changamoto kubwa sasa wale wafanyikazi kazi hotelini ndio wanafanya zile kazi zetu.
Na wale wafanyao kazi hiyo wao wako kwenye kazi wanalipa kwa mwezi kwenye mahoteli, lakini sasa wao hutaka zaidi, kwa sababu wakipata wale wageni domestic tourist wakitukua maskari hawashiki.
Kitengo cha maafisa wa polisi wa utalii kimelaumiwa kwa kufeli kuweka nidhamu inayofaa ili wageni wanapofika kisiwani Amu waweze kulakiwa na wahudumu halali na walio na ufahamu kuwatembeza wageni.
Na hii yote imepatikana sababu hakuna tourist police anawafuatilia, ndio na wao wameona hakuna matata. Kama walikuwa wanakamatwa, wangekuwa wanaenda koti, wangeachana na mambo hayo, wangekuwa upiga simu kwa tour guide.
Kwa mfano leo nimechukua hatua wanawake wawili, mmoja anakuja saa zote, lakini mmoja ni mgeni. Sasa tukisikilia 40 pale, anaambia hebu nielezee ile baraza waelezee huyu mgeni wangu ile baraza iliyokiuzwa watumwa pale. Mimi nikamwambia la, hakuna baraza iliyokuuzwa watumwa. Kama ni baraza ile mimi ikiundwa ikijengwa, mimi niko naiangalia. Ile ni imejengwa kwa sababu ya meeting, si ya kuuziwa watumwa. Kwa hivyo kama umeelezewa hivyo umeadawa. Kaniambia mimi siku mingi nilikofikiria hivyo, kwa sababu mimi nilikuwa nimeelezewa hivyo. Na wanaharibu ile historia ya Lamu, wanatoa wrong information. Mtu anataka kazi lakini hajui anafanya nini. Yeye bora awambie yule mgeni imalizike, apite apate pesa.
Ametoa wito tu kwa serikali ya kaunti ya Lamu, serikali kuu kuweka mikakati kuona ni vipi wageni wanapofika kisiwani Amu, wahudumu wa mahoteli wapate mtaji, na pia wao kama wahudumu wa kutembeza wageni wapate mtaji wa kujikimu kimaisha. Rahma Rashid, Runinga Citizen, Lamu.
Kaunti ya